Kitu ambacho tumeweza kukiwasilisha siku ya leo ni kwamba katika kipindi hiki kutokea taarifa ya mwisho tuliyoiwasilisha ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya ni kwamba tulipata athari ya mvua. Katika athari ya mvua kuna nyumba nyingi zaidi ya 150 hivi ambazo ziliathirika, ambazo nyingi ya nyumba hizo ziko pembezoni mwa mto Msimbazi. Nyumba hizi zimeathirika, ziko ambazo zimebomoka kabisa, ziko ambazo tayari ziko kwenye kingo za mto Msimbazi. Lakini eneo jingine ambalo tumeathirika ni kama maeneo ya Vingunguti, Mnyamani, ambao maeneo mengi yalijaa maji. Lakini upande mwingine ambao tuliathirika ni maeneo ya mto Mzinga. Kama mtakumbuka, kuna baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wetu, alienda kule pamoja na mkuu wa mkoa. Maeneo yale tumeathirika. Lakini katika maeneo ya athari kubwa nyingine ambayo tuliipata ni baadhi ya vivuko. Unajua baadhi ya maeneo mengine halmashauri walitengeneza karavati, walitengeneza vivuko, vyote hivi vingine viliondoka na mvua. Kitu ambacho tumekipanga kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwanza tumetenga zaidi ya milioni 300 kutoka kwenye own source ambayo itaenda kuhakikisha kwamba inaweza karudisha baadhi ya vivuko na baadhi ya maeneo. Lakini pia ndugu zetu wa TARURA wana fedha kwa ajili ya ukarabati wa baadhi ya barabara. Lakini pia iko ahadi ambayo Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ambaye aliiweka kwa ajili ya kuona namna gani TARURA wanaweza karudisha barabara hizi. Hivyo tumeendelea kuhabarisha wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kuzingatia na anajua changamoto ya barabara, changamoto ya vivuko na watu waliopata athari. Hivyo barabara na vivuko tutarudisha katika hali yake ya kawaida. Lakini jambo jingine ni kwamba tumetoa taarifa kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwamba Mheshimiwa Rais ametuletea ambulance mbili, lakini pia kwenye own source ya halmashauri tumeweza kununua ambulance nyingine mbili. Lakini katika kile kipindi za fedha za uviko alitupatia nyingine moja. Hivyo kuna zaidi ya ambulance 5 ambazo tunapata. Kwa sasa katika wilaya yetu tuna zaidi ya ambulance 10 ambazo ziko. Kwa nini tunakuwa na ambulance nyingi? Kwa sababu population ya watu wa Ilala ni zaidi ya 1,600,000. Kama gari hizi ni kwa ajili ya watu, hivyo gari hizi zinatosha na tutaendelea kuongeza nyingine. Jambo jingine ambalo tuliweza kuhabarisha halmashauri kuu ni kwamba Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki cha miezi mitatu alituletea zaidi ya bilioni 2 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa shule mbili mpya za sekondari pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na matundu ya vyoo. Kwa kweli tumesema na halmashauri kuu hii, kwa kweli wamemshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na kwetu sisi kama viongozi wa serikali, kilichotupa ni matumaini ni kwamba wako pamoja na Mheshimiwa Rais na wataendelea kupambana naye. Hivyo tunashukuru na kuwapongeza wajumbe wa halmashauri kuu. Nini ambacho sisi kama serikali tumeendelea kuahidi? Maagizo yote ya halmashauri kuu ya CCM tutaendelea kuyatekeleza, kwa sababu moja ya maagizo ni miundombinu, lakini maagizo la pili ambalo tumelipata ni kuhakikisha ile miradi ya shule, vituo vya afya inakwenda kukamilika. Na sisi tumejipanga kwamba vituo vya afya mpaka mwezi Machi vituo vyote vio vimekamilika na vinaanza kutoa huduma, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupatia zaidi ya milioni 600 kwenye vituo vya afya. Hivyo fedha hizi zitatusaidia na watu hao wataanza kupata huduma. Kwenye shule zetu za sekondari ambao tunajenga kwa kiwango cha magorofa, mpaka mwezi wa 5 shule zote ziwe zimekamilika. Kwa kweli tunawashukuru na kuwapongeza wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya.